Hai, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zangu ili ninapotoa video unakuwa wa kwanza kuzipata. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kuondoa chunusi korofi usoni kwa kutumia baking soda na limao. Limao linasaidia kukausha mafuta ambayo yanasababisha chunusi. Vile vile baking soda inasaidia kuotesha ngozi iliyoharibiwa na cream, jua au chunusi, ngozi ambayo inakuwa imeharibika, baking soda inasaidia kuiotesha. Vitu tunavyotakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na baking soda kama hii hapa. Hii ndio baking soda yetu. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho, tunatakiwa kuwa na limao, ni limao kama hili. Baada ya hapo, tunakata slesi za limao letu. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho, tunatakiwa kuwa na kipande cha limao kama hiki. Then tunachukua baking soda yetu hii, then tunaweka limao hivi. Baada ya hapo, tunaanza kuscrub usoni kwetu. Tunaweka tena.
Worked really hard, Lucas Vazquez. You can't complain at the effort that he's made. Some of it, these are some of their best performances. Most of it concerning the top Ryan Donk stands out. Ceballos made a very solid display, but against Atletico they have struggled to create chances, but you certainly wouldn't criticise their effort. Back goes to
Tunasugua taratibu uso wetu hivi, unaweza ukaona uchafu unatoka.
Ceballos with a shirt.
Limao letu linatoa uchafu. Endelea kusugua kwa makini, siingie machoni. Unasugua hasa humu humu humu, tunasugua
Reguilon, this is dangerous little set pieces. Gameiro can't keep it in. Free kick for Betis, Durmisi brought down. Celta Vigo ability to get the ball into the Atletico penalty area. Ceballos will be the man in charge of doing that.
mpaka humu, tunasugua.
That is a came clear and he likes it.
Baada ya hapo, tunasubiri kama muda wa dakika 20 mpaka uso utakapokauka na kuhisi uko tight kabisa, ndipo naruhusiwa kuosha uso wetu. Kwa hiyo tutasubiri kwa muda kama wa dakika 20 mpaka uso wetu utakapokauka na kuwa tight kabisa, yani ngozi ikawa inavuta, ndipo tunaosha uso wetu. Usisahau kulike, kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuweza kupata video zingine zinazofuata. Bye.